Mbele yake. Bila kujitakasa utajua siri ya Mungu. Mwajiite wachungaji, mwajiite wachungaji kwa ajili ya nini? Na ndani yenu ndani yenu kuosha mioyo yenu wanadamu. Unajua ni kitu gani kilichotuma mimi nifungue mkutano huu katika nchi ya Ubembe na lango la shabaha ambayo mutaiona nyinyi wanadamu.
Hiyo tunataka kusema kama
Sawa.
Wale ambao wanamaliza wanarudi nafasi zao mara moja, tunaendelea na programu zetu. Kama unamaliza kutengeneza mambo yako, unaweza kurudi nafasi yako, na tunaendelea mara moja na mpango wetu. Na wale bado kumaliza waendelee tu kutengeneza mambo yao. Waimbaji na viongozi wao mkumbukane, Wakristo na mapasta mkumbukane, mtengeneze mambo. Wakati wako wanasimama Watanganyika hapa, Wamtambala nao wanajiandaa. Nataka kupata watano watano, Itombwe ilete watano, Nganja tano. Tuko katika hali ya matengenezo, tafadhali tupate watu watano wa sektere ya Tanganyika, watu watuseme majina yao, wasimame hapa pale pale chini tu, pale chini ndio tutaenea hapo. Ngoja Tanganyika hiyo, asante. Nganja, Nganja hapa, Wanganja waikale hapa tano, wanaenea mkwe, mnachana kidogo.
Halo, halo.
Tano tano. Itombwe, Itombwe,
Papa maître.
Itombwe tano,
Tuko na nguvu kushinda zako.
Itombwe. Kama unasimama unanyosha mkono tukufamie, mupite hapa tano.
Mtambala tunaomba wanawake wawili.
Lulenge, Lulenge,
Wanawake wawili Mtambala.
Lulenge iko
Mtambala
eh?
Mwingine mmoja Mtambala iko wapi? Hakuna mwingine Mtambala.
Nganja, Nganja ishakuwa, Tanganyika ishakuwa, Itombwe ishakuwa, Lulenge ishakuwa. Tunataka kufanya sembole moja hivi, tunawakilisha washefu wetu wote ambao wanazuilika, na tunataka hivi muende fasi moja kule, ngisi muko pale, muende fasi moja kule, kila wamoja symboliquement waombe msamaha kwa ajili ya makonflit zenye zinakuwaka, na ile raporo wataipata, lakini muifanye ile kadiri jinsi tumeongozwa na Roho wa Bwana. Mupite fasi moja hivi, muende pale nyuma kabisa, msipoteane, msipoteane, muende. Tunataka kuvunja ile mambo yenyewe tunasemaka ya Mtambala eyo, ya Lolenge eyo, ya Nganja eyo, ya Tangalia eyo, ile ikome leo, ile ikome, mkomeshe ile ikome kabisa. Mutengeneze, mutengeneze, tuwe umoja, tuko wamoja, tupendane. Lushi, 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 lushi kome baki hapa leo, lushi lushi toshitoto achielo, lushi ishe leo, madharau ishe leo. Hakuna sektere yenye iko supere kushinda ingine, masektere zote ziko sawa, sisi zote tuko sawa, tunaendelea.
Tulikuwa tukisema hivi, tulikamata watu watano wa sektere ya Mutambala, watano wa sektere ya Itombwe, watano wa Tanganyika.
Inaenda tena. Ewa, bakia tu na hii. Pardon. Acha tu hayo. Iache tu hapo.
Tunataka upatanisho leo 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 leo. Mbondo ni mtu mmoja tu, Mkongomani ni mtu mmoja tu. Tunakataa mambo ya ubaguzi. Loshi loshike lwachiwa kutengeneza, kuombana msamaha. Kifungo cha makominote tualike makanisa. Halo.
Huyu nani anakamata?
Ili tutengeneze. Tungetaka kuona Wakristu watatu tu wa Methodiste wafike hapa, watatu wa Methodiste au mapasta watatu, mapasta watatu wa Methodiste wenyewe kwa katika mkutano. Tafadhali mturahisishie mambo, mapasta watatu tu, wasele pa watatu kama wako wasimame. Sele pa iko au huko mzee wa kanisa usimame, wasele pa musimame, mwingie hapa. Ninaenda haraka. Sepake kama iko basimame watatu wapasta. Sepake, sepake mapasta. Kadafe, kadafe, kadafe. Kama baseka biko bakuye, bakuje, wafike. Kama uko église de réveil, uko pasteur, unajua muko hapa, musimame watatu muingie. Église de réveil, église de réveil, baingie hapa. Mapasta watatu. Indépendante, wapasta watatu wasimame. Mapasta, mapasta. Ufike. Hata Wakatolike wenye biko bafike watatu. Wakatolike bafike watatu wenye biko mkutano waingie hapa. Wakatolike watatu waingie. Seneka, Seneka, Seneka bakuye, Seneka. Anglika wasimame watatu, Anglican na Seneka. Église luthérienne musimame watatu, mapasta watatu. Musimame mwingie huko mbele. Methodiste Unie, Methodiste Unie, simama hapa, wakilisha pasta. Hata kama unasikia kanisa lako linabakia kulitaje, lakini unajua uko na kanisa huko mpasta, simama, ungana na mapasta wengine, utaenda kutengeneza na wenzako. Sasa hivi tunataka Communauté, hakuna communauté ya kushinda ingine. Tuombane msamaha. Mungu anataka umoja, Mungu anataka upendo. Sasa sisi ndio kanisa kubwa, sisi ndio communauté kubwa. Biishe leo. Hakuna communauté kubwa kushinda ingine. Communauté kubwa ni ile yenye kuabudu Mungu wa kweli katika roho.
7000.
Communauté inaamini Yesu, inamtumikia Mungu wa mbingu aliyeumba mbingu na nchi katika roho na kweli. Vile vya madharau, kudharau vingine viishie hapa hapa. Viishie hapa hapa, sote tunavizika leo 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 leo. Tafadhali muende hivi pale nyuma, msiende bami niko kule na sisi makanisa tuende hivi, niwaone pembeni ya ile bâche pale mbele pale, mutengeneze communauté kwa communauté. Hata mimi niko wasele hapa, ninalomba pardon kwa zile ndani zote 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 communauté ambazo ziko hapa. Tunaenda makabila kwa makabila kutengeneza.
Kabila
Kwa kabila kutengeneza.
Na ndo
Ah, ebi la tema 2000 plus.
2000 plus.
Labda Wabembe wako hapa Wanataka kutengeneza na Wafulero.
2400.
Tupate hata wangapi hivi?
2000, parce que même au détail.
Abi mo détail. Oshilole kwanza otangokalikile nani? Kama mukochokola 200 na hano bala.
Ah, on a tout 100 francs.
Ninataka kuona Wabembe wawili hapa wasimama haraka, Wabembe wawili wasimama hapa mbele.
2400.
Wabembe wawili wasimama hapa mbele.
4800.
Wabembe wawili wasimame hapa. Wenye kuwa haraka. Wafulero wawili. Wafulero wawili katika mkutano. Wavira wawili. Wazoba wawili.
Na eno yose.
Kama kuko Wanyamulenge wafike.
Bala batango to représenter.
Wanyamulenge wenye biko mu mkutano wafike hapa tutengeneze mambo.
Ile finance misumari. Malo toa franga ja misumari la tele nene me ya.
Wafike, wafike, wafike tutengeneze mambo.
Na ela usa
Ya meshi nande. Ije. Ya meshi. Na 5 litres. Waonga wa vitu mzee.
Kabila kwa kabila zifike hapa, wawili wawili wafike hapa.
Sécurité bo.
Kama una neno na Wabembe ufike tutengeneze na wewe leo. Hatupende kuwa na blocage ya kitu chochote. Kama tuna neno na kabila fulani isimame hapo tutengeneze nayo. Ndugu zetu Wabuyu, Wabuyu wafike, Wabuyu waliko katika mkutano, Wabwari, Wabuyu, Wabwari, mufike hapa tutengeneze mambo. Usiseme kama tukuwaita leo tutengeneze mambo. Wabuyu, mama, tutengeneze mama huyu. Wabembe, sawa. Mfulero, sawa. Nani? Bazoba sawa. Bazoba sawa, mama pale. Sawa. Wanyindu sawa. Tunasema hivi mara ya mwisho, makabila yote yenye iko na shida na kabila ingine ingie hapa. Tuliita kila kabila zote zenye ziko hapa za Kongo. Unajua kama kuna problème na hii taifa la Ubembe au na ingine taifa mwingi zote za hapa Mkongo, ufike hapa. Ufike hapa. Hatupende tena ile kudharauliwa tena. Hatupende ile ya kuminimiza wengine aseme mtoke pale. Hivyo hamuko, hamuko, hakuna mwenye anashinda. Hakuna kabila ya kushinda kabila nyingine. Ile muizike, muizike, muizike tangu leo. Na tunataka kwa niaba ya nyinyi ambao mnakuwa hapa, tunasupposer kama Wakongomani wote wenyewe walikuja kwenye mkutano, tunawakilishwa na nyie, muende fasi moja pale. Muombe msamaha.
Muingie hapa mwende, muingie hapa mwende. Msipoteane tafadhali. Nimesikia kuko Lokele hapa kutoka Kisangani, yuko hapa Lokele. Simama ndugu tafadhali. Ingia pale kabisa. Ingia pale. Ingia pale kabisa tutengeneze mambo yetu. Hakika mkitii mambo mtaona Mungu jinsi atatenda kazi katikati yenu leo. Uingie pale, kikundi kimeenda hivi. Uwafuate pale. Njoo pale bangali wanaenda kule. Fuata ile grupe ile ya kule. Na ulombe msamaha kwa makabila yote ya Kisangani yenyewe mnaishi nayo kule. Pale pale pale. Bakongo biko wapi hapa? Bakasai biko wapi hapa? Mufike wa ndugu. Msisema tuendelee. Tuanze kurudia, tuendelee na mipango mengine. Tafadhali, na wakati tunarudia, usisahau tunakuwa tunaketi mafasi zetu chini. Leo ni siku ya kuvaa magunia. Tushuke, tunyenyekee. Tushuke, Mungu ainuliwe. Kama tunatengeneza vizuri sisi sote, makabila zote za Kongo tukitengeneza vizuri, itakuwa vizuri sana. Hii ni mkutano wa Wakongomani wote. Hii ni mkutano wa Wakongomani wote. Tutengeneze vizuri. Nchi yetu inawakilishwa hapa leo. Kongo mzima iko hapa leo. Tutengeneze Wakongomani kwa Wakongomani. Mainchi jirani kama wako hapa wafike. Watu wa Rwanda, Wanyarwanda kama wako hapa wafike, wa Rwanda wafike, tutengeneze mambo. Waganda wafike, Warundi wafike, kama mko mfike, tutengeneze na Wakongomani. Tanzania kama mko hapa, ingia tutengeneze. Mainchi jirani mfike, tutengeneze mambo yetu, tutengeneze. Wakenya, mfike tutengeneze na Kongo. Wasudani mfike. Wakongomani wa Brazzaville mufike, Angola mufike, majirani wa Kongo mufike, tutengeneze. Mufike tulombane msamaha kama mko katika mkutano. Mufike tutengeneze. Mufike, mufike tutengeneze. Burundi iko wapi hapa? Mufike tutengeneze. Mufike tutengeneze. Turudishe umoja wetu wa CEPGL jinsi ulivyokuwa zamani. Burundi mko wapi? Mufike. Tanzania.
Ndio mfunguo wa Ubembe. Évêché ya Methodiste ndio mfunguo wa Ubembe. Ikishuka hapa kwetu Baraka ni maendeleo makubwa na maajabu ya Wabembe. Itabele.
Amen.
Askofu aliniadia hasema hizo saa 48 ni nyingi, hata kesho yeye yuko tayari. Kumbe tunamuomba sasa atupe siku na saa, tutampokea kukilalo ya Mkemaje Mwamezi. Asifiwe.
Amen.
Yeye mwenyewe ana kinywa, atachukua mikrofone atatupatia, na sisi kwa kisu tutampokea. Bwana asifiwe.
Asante sana. Mama naye.
Bwana apewe sifa. Bwana ahimidiwe tena. Na mimi leo nimeshukuru kwa kuona hii ahadi ya kufanya mkutano hapa imetimia. Wakati watu waliomba msamaha, tuliona wanaume wanasimama, wanaume wanasema hiki na kile, walisema juu ya wanamke. Katika collectivité zetu tano, kila wamoja walisema juu ya wanawake. Na tulisema hakuna wenyewe wataoa wa collectivité fulani juu ni wachafu, juu ni hivi na hivi. Lakini walikosa kugusia kusema kama tuko na vita kali. Hii zone yetu ya Fizi ni zone yenye ilianza kuitiwa zone rouge. Na kama tuko leo hapa, ni wakati ya kukomesha ile jina ya zone rouge, tutoke kati ya shimo tulimo, tukuwe uhuru. Bwana apewe sifa. Sasa nilikumbuka mwanamke mwenzetu Abigail hakuangalia utajiri wa mumewe, hakuangalia masomo ya bwana yake. Aliacha bwana yake na ile kujitetea yake, tukue hivi tukue hivi, lakini yeye aliingia kati ya magoti wa mama. Na mimi nilialika wamama kwa leo, tukue umoja, tukue pamoja, tukomeshe ile vita yote yenye inaua wa baba zetu, waume zetu, watoto wetu, wa kaka yetu, na violence inapita tena kati yetu. Bwana atuhurumie. Sasa juu ya vile wa mama na waalika msutenire wa baba kwa maombi juu kanisa yetu iendelee. Tusitie mitengano kati ya makanisa. Ile kutia mitengano kati ya makanisa, kutia mitengano kati ya makolektivite, ndio maana mavita iko na kuwa. Wakati wanasema watu wa zone fulani wakufe. Kwa mfano, mnihurumie kwanza, sikujitaya mimi ni nani. Mimi naitwa Maua Apita. Mimi na represente mama wote ba zone ya Fizi, niseme ba Ubembe yote Musesei Bukavu. Maana yake ni umoja wa makominote kati ya vile ya Bukavu. Sasa mimi ni umoja mama kati ya wale wa mama wa makominote yenye iko kule. Nilikuwa nakosa wakati kidogo ya kusema na wamama kama tuikae pamoja, tukunje magoti saa vile Abigaili, mkuu wa mama wa Kinyarwanda, mkuu wa mama wa Kifuliru, mkuu wa mama wa Kibembe, sisi sote tuombe Mungu na ageuze roho za bwana yetu, wamgeukie Mungu. Wakimpenda Mungu hawataingia kati ya mavita.
Asante.
Bwana apewe sifa. Na ile yote naomba Mungu atusamee sisi sote, asamee Fizi yetu, asamee wamama wote na asamee wababa wanaoingia kati ya politike ya kumaliza watu. Amen.
Asante sana kina mama. Tunatembea hivi, tunatembea hivi. Tutaruhusu wale wenyewe wanakuwa na mamesaje za mkutano sasa, juu mambo ya msamaha tayari tulisamehewa na askofu alifunga yele. Tusiguse tena kwa mambo ya msamaha ile kabisa ilitiwa kumuhuri. Kama kuko message nyingine tuhusu hii mkutano yetu, ni ile tutapendelea zaidi. Karibu ndugu.
Abechangibwe. Abechangibwe. Nitaomba msamaha kwa sababu nasema kwa lugha ya Kiswahili, sababu nimeona watu wengine wamesimama hapa wa lugha mbalimbali. Mimi kwa jina ninaitwa Asende Yuma Mauo Yuma Kalemi Atanga. Kama nasimama hapa nimekumbuka neno amelikumbusha Mheshimiwa Askofu kwa mambo yaliyopita Katika wakati wa kila mwaka mwezi wa 12 Noel, jinsi watu walikuwa wanakutanika hapa kutoka sekteri zote ine. Na kweli jinsi nimeona watu wanacheza hapa, nimeona hakuna tofauti ya sekta ama dhehebu. Nikakumbuka lile neno na nikaomba nafasi nitoe pendekezo kama itawapendeza viongozi na wakubwa ambao wanaorganize mkutano kama huu. Ombi langu na nitakalorudia nalo kwetu Katanga kwa sisi walio huko, je, haingewezekana kwa kila mwaka kuorganize mkutano kama huu ili tusisahau? Maana usahaulivu ni jambo mojawapo linalofanya watu kusahau hata mema walioyafanyiwa. Mkutano huu, ombi letu, je, aungeendelea ama kwa miaka miwili mnaukumbusha tena? Ingawaje tunatoka mbali, tutakuwa tunafanya gharama. Tungekuwa wengi, lakini tuna tatizo Kalemie, sitaki kulisema. Nimekuja kama kwa kujitoa mwenyewe, tulitaka kujiorganize lakini haikuwezekana. Wengine wetu wako Lubumbashi katika vifungo na imezuia wengine. Asante, ningependelea kupata jibu hilo hata mwisho wa mkutano.
Asante sana ndugu. Tunataka kualika sasa Pastor Ibuchwa kwa matangazo, sababu sasa inaenda kabisa. Kutakuwa ibada nyingine ya pili, itakuwa sasa ile ibada na huo chonjo kabisa. Mambo inaendelea. Tulikuja kutumika, tukukuja kuikala tu hivi. Tunataka funga hii ya kwanza, tusikie kwanza matangazo kutoka Pastor Ibuchwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunakuwa na tangazo la kwanza ni kusema Yesu ni Bwana. Hebu tumpepee Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Tunawatangazia wale watu ambao walitoa nadhiri jana, waliandika kwenye vikaratasi jana, walipe, waje na wakalipe kwa ndugu ambaye tunaita hapa, watu wapate kumjua na waanze kutoa zile pesa walizoziandikisha kuhusu mkutano financier. Atakuja hapa ajionyeshe mbele ya wale wenyewe wataleta zile pesa kuja kugomboa makaratasi yao. Atakuja. Tangazo la pili ni kusema ya kwamba wageni, wale wageni wapya waliofika jana jioni wajiorozeshe kwa ndugu aitwaye kwa jina la Esasa au Madame Janete. Tunaomba wale wa ndugu wa ile kamisheni wafike hapa, wale wageni wawaone na wajiorozeshe kwao. Janet na ndugu Esasa, muje hapa watu wawaone ili wageni wetu wasipotee. Karibu. Kwa wale wote waliofika ambao hawajajiandikisha watajiorodhesha kwa Papa Esasa na atawaongoza mahali mtakapopanga na Madame Janet. Ni hao wawili wanaohusika kupokea wageni wote. Waonapo muandikishe majina yenu. Asante sana, mnaweza kwenda. Ndio. Na wale wageni wote kutakuwa kipindi cha kuwapokea kwa ibada ifuatayo ya magharibi hapa. Kila mtu mahali anapopanga ndipo pale atapokea chakula chake cha jioni kila siku wakati mkutano ungali hapa. Tunawatolea taratibu ya ibada ya pili. Programu ya après-midi itaanza na saa 8. Kutoka hapa watu watapumzika. Saa 8 kamili ibada inaanza. Hebu tutawasihi kuheshimia saa. Kwaya zifuatazo zijiandae kwa ibada ya jioni. Kuna kuwa parokia ama paroisse ya Mshimbake CLMC itaimba kwa hiyo ibada. Eglise Siloamu itajiandaa, kwaya Eglise Siloamu itajiandaa kwa kuimba kwa ibada ya pili ya leo jioni. Paroisse Mwenezi CLMC nayo itaimba.
Na kisha hizo kwaya tatu, waombaji wote kutoka sehemu zote nao watapata nafasi kwa kuimba na kumtukuza Mungu ili Mungu apate kutukuka katika taifa lake hapa pa Ubembe na Kongo, Afrika na ulimwengu. Wageni wapya watakaribishwa mwile ibada washaandika hapa. Na tunasema pia mgeni kutoka Goma alijiandikisha jana, naye atajiandaa pia, naye atapokelewa. Apotre Baraka ya Mbula toka Goma, naye Longo Mwajuma toka Burundi. Wale wageni wote mtafika kwenye commission na itawaandikisha, na wakati wa kupokea wageni mtapokelewa, lakini kwa sasa msiwaze ya kwamba wamewasahau. Bwana asifiwe sana na Bwana wabariki. Ndio tunasema hivi, baada ya ibada watu wote wa protocol, security, mobilisation na wahusika wote wa mkutano wanahitajika kubaki na kupanga viti kwa ibada ya pili. Ni yule ndugu ambaye anahusika na pesa, yeye yule anayetaka kugomboa karatasi yake atamuona yeye, na kule nyuma ya masomo ni pale mtamkutana, njoni ukagomboe karatasi yako na Bwana atakubariki. Amina.
Tunaendelea na matangazo. Mafungo tangu sasa hivi imefika mwisho. Wakati tutakuwa na muda kidogo, kama itakuwa kupumzika, unaruhusiwa kutumia kidogo. Tunakuwa na kalamu moja hapa, kama ulipoteza unaweza kuja kuichukua. Na shenete sijui kama ni ya nini, iko hapa. Na wachungaji wa Selepa wenyewe wako katika mkutano, ningehitaji kuonana na wao nyuma. Wenyewe wako hapa, ninahitaji kuonana na wao. Wasepake pia, wachungaji wa Sepake pia wanahitajika waonane pia pamoja na Pasteri Ibochwa kutoka Bukavu. Wasepake pia waonane. Tunakuwa na neno la unabii ambalo linatoka katika mkutano na tunataka kulisoma, tulisikilize sisi sote. Kuna funguo pia hapa, kama ulipoteza ufike, funguo hizi, funguo hizi. Tusikilize neno la unabii linapatikana katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura yake ya 3 mstari wa 7. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Ninasoma katika jina la Yesu. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Hii ni unabii, ni neno la Mungu. Amen. Amen.
Kijana Baraka ambaye anakuwa na vile vikaratasi vya cheke anahitajika kwa mwenye kuhusika na finance kule nyuma ya masomo. Watu wamefika pale kwenda kugombolesha vikaratasi yao, ajiharikishe pale. Baraka.
Tunahitaji ndugu Gadi Mtombe na Manyenywa Luochi, tutawahitaji kwa ajili ya kupiga ngoma kwa ibada ya pili. Watasaidia wale wenyewe walitumika kwa hii ibada ya kwanza, ni wao watapiga sasa ngoma. Sijui kama kwa katika mkutano wako wapi? Simama tuone. Ehe, wewe Gadi Mtombe. Wewe Manyenywa Luochi. Okay, Gadi Mtombe iko wapi? Sawa, mujiandae. Ni ninyi mtakuwa kumitambo pale kwa ibada ya pili. Asante. Tusimame sasa, tusimame. Tena tutamsumbua mzee wetu wa masiku, askofu atubariki kwa mwisho. Huko mwenye alishika kia ikamati. Alibeba. Ile bike yenye tulipana huko, kuko mwingine mwenye anaidai ngambo huko. Eh? Aisha ipata? Asante.
Wale ambao waliohesabia watu, sekretaria inahitaji kupata hesabu ya wahudhuriaji kwa ibada ya maombi ya asubuhi ya leo.
Kwa yale ambayo uliyafanya kwetu mchana wa leo, tangu pale tulipofika katika ibada yetu ya leo, tumeona mkono wako umekuwa juu yetu, umetusaidia katika mambo yote ambayo tendeka hapa. Tumekuwa na wakati wa matengenezo, umetusaidia katika kutengeneza. Tumeona masekteri yetu yakitengeneza, tumeona mashirika yetu yakitengeneza, na tumeona wengine wengi wakienda huku na huku kwa ajili ya matengenezo. Na tumekwisha kuarifu habari hiyo kusema kama tumeomba msamaha, na tumeshukuru kwa yote ambayo umetenda kwetu katika mchana wa leo. Mkutano wetu ungali unaendelea, na tunaamini kuwa kwa jioni ya leo utakuwa pamoja na sisi na utatusaidia kama vile umetusaidia wakati huu wa mchana. Tunaomba neema ya Mungu Baba, pendo la Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu vishirikiane nasi leo na hata milele. Amen.
Tupumzike kwa amani ya Yesu.